Hawa sio fisi wa kawaida jamani, sisi kama wananchi jamani, tujaribuni kuwa na heshima kidogo. Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia, mwambie nenda kabisa, maana hii hata serikali imepata changamoto kubwa kubwa mno. Jamani, tuwe na ushirikiano, hata serikali inahangaika, maaskari wanateseka kwa ajili ya hao fisi. Hata kama umefungia fisi ndani, mwache aende zake kabisa, usikae naye. Watoto nyumbani wana hofu, wanaenda shuleni, yani wanarudi wanakimbia mambo ya fisi tu. Hata kama akisikia mwano kidogo, fisi mama, ni hofu jamani, tuna hofu. Ila sasa serikali tunaiomba tu Mungu awasimamie, hata kama wanapoenda kuuawa hawa fisi, Mungu akae nao jamani, Mungu atawale kabisa. Kipindi mimi nazaliwa nikiwa mtoto mdogo, nikisikia tu fisi analia, nilikuwa sijui kwamba fisi waga anakula mtoto. Naona fisi anakula ng'ombe, naona fisi anakula mbuzi, lakini sasa hivi inaweza ikaacha ng'ombe ikakimbiza yule mchungaji anayechunga ng'ombe. Sasa hata watoto wetu tunawaambia kwenda kuchunga, yani tunaona mpaka kelo tunaanza kufuata sisi wenyewe. Mtoto ameenda kuchunga, unashangaa mtoto kakimbizwa na nini? Kakimbizwa na fisi. Yaani tunatetemeka mno hata sisi wenyewe. Mtoto ameenda shule, unajua kwamba mwanangu kaenda shule, unasikia tu mtoto kakamatwa na fisi. Hawa sio fisi wa kawaida. Serikali tuipe mkono tu. Kama tuna fisi nyumbani jamani, fungulia waende kabisa. Uliachiwa na bibi, mwache aende.
Kwa mshangao mkubwa, tukio hili la fisi limetufanya tuwe na wasiwasi mkubwa hata wakati wa kwenda mashambani, hasa nyakati hizi za uvunaji wa choroko na uvunaji wa maharage, maana mashamba tayari yamekuwa na hali ya ugiza unapoingia shambani. Yaani kila kitu kinaonekana ni wasiwasi. Tuna wasiwasi maana kila sehemu tunasikia, hasa kwenye wilaya yetu ya Itilima tunasikia matukio ya fisi, watoto wanang'atwa na watu wazima wengine wanang'atwa. Fisi haangalii mkubwa, isipokuwa tu unapomkimbia fisi anakufuatia haraka haraka na kukung'ata. Kwa tukio hili la fisi kukutwa kuuawa kwanza, halafu fisi anaonekana ana alama na shanga shingoni, inavyoonekana kabisa si kana kwamba fisi kajitengenezea yeye mwenyewe, bali ni mkono wa mtu. Na hii ya alama aliyoonekana ameandikwa kwenye matako yake imeandikwa Mara namba 7, kana kwamba ni mchezaji wa mpira. Sio ukweli kabisa. Huu ni namna fulani ya akili ya mwanadamu iliyokomaa zaidi na ushirikina ndani yake. Ni tukio moja baya, sio zuri.
Nimekuja kushuhudia tukio hili la ajabu ambalo mimi sijawahi kuliona tangu nizaliwe. Ni muda mfupi tu, kama zimepita kama wiki 3 hivi, nimeshuhudia mtoto wa jirani yangu ameliwa na fisi, na kulikuwa na mwano mkubwa kabisa katika maeneo haya. Sasa leo tumeshangaa kuona fisi akiwa na viashiria ambapo tofauti kabisa na fisi wanaoishi porini, kwa sababu hakuna fisi ambaye anayezaliwa na ushanga pamoja na hirizi, na hakuna fisi aliye na maandishi, yani maandishi yanasomeka hivi, mara namba 7. Unaona, mara namba 7. Sasa hii ina maana ya kwamba kuna fisi namba 1 na fisi namba 2, 3, 4, 6, hii ni namba 7. Sasa haya ndio majanga yanayofanya matatizo mengi. Matatizo mengi tunayoyapata katika kijiji hiki cha Ragangabilili. Tumeshuhudia kabisa jirani yangu aliye jirani yangu leo kama wiki 2 tu zilizopita tumeketi matanga, mtoto ameliwa na fisi wa kiume. Hili linashangaza sana waandishi wa habari. Na waandishi wa habari, na kwa kweli serikali ifanye jitihada za kila namna kuchunguza mambo haya. Mambo hayo ni makubwa, na mambo hayo sio kwamba hatuwezi tukafumba fumba. Hii ni ushirikina. Huu ni ushirikina kabisa. Hatuwezi tukasema kwamba fisi huyo sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hiyo haiwezekani hata kidogo. Hiyo ni ushirikina mkubwa. Sasa serikali ijaribu kutafuta namna fulani ya kuweza kuzima ushirikina huyu.
Hii na mimi inanishangaza sana. Yaani nikisema tangu kuzaliwa sijaona, huwa nasikia tu kama ni maongezi fulani watu wanasema iko namna hii, lakini alama hii ya hirizi Ushanga shingoni, hii ni ya mtu, ni ya nyumbani. Tena nawashukuru hawa waliomuua fisi, kwa sababu walimkuta labda anatoka mawindoni, ndio wakamuua. Lakini kama kukaa siku mbili tatu, tutapata taarifa zingine, mwenye mnyama huyu tutamuelewa, kwa sababu atafuatilia na yeye anasikitika mahali aliko. Haya ni wanyama wanaua binadamu, wanaacha wanyama kama ng'ombe, mbuzi na vitu vingine, wanaanza kula mtu. Lakini tangu Mungu aumbe mnyama huyu alipewa kula mnyama, na leo anakula mtu. Ukicheza hata wewe anakulamba.
Kwa hiyo hapa tunaendelea na operation kwa ufupi ambayo inahusisha TAWA, TANAPA, TFS pamoja na jeshi la polisi. Hii ni operation ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili wanakuwa salama. Lakini wanakuwaje salama? Tumekuwa tukipata zaidi ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao wanatuonyesha maeneo mbalimbali kwamba katika maeneo haya kuna wanyama hatarishi hususan fisi. Kwa leo tumeendelea na operation. Operation yetu tuliyoendelea nayo tumeendelea nayo katika wilaya ya Itilima kwenye vijiji tofauti tofauti, lakini pia tumefanikiwa kumuua mnyama mmoja fisi ambaye kwa ujumla kidogo ana mazingira tatanishi. Tunajua kuna watu wana imani tofauti ambazo wanazitumia kuhusiana na hawa wanyama. Wizara ya Maliasili na Utalii, serikali kwa ujumla, hawa wanyama tunajua kwamba ni wanyama wa porini ambao hawana mahusiano na mtu yoyote ile. Sasa kwa imani zetu ambazo tulizonazo, ningependa kusema kwamba tunapenda kutoa onyo kwa watu wowote ambao wanawatumia hao wanyama tofauti na jinsi ilivyo kawaida. Tumemwona mnyama ana mbwembwe nyingi, ana mambo mengi, mara ana shanga, mara ana majina, mara ana nini, lakini yote hiyo ni kutaka tu kutishia watu, ni kutaka kutishia wananchi, ni kutaka kutishia na kuondoa amani kwa watu. Tunapokuwa kipindi hiki tunachoendelea na operation hii, tunapenda kuhakikishia kwamba tutasaka, tutapita kila eneo, tutasimama kila eneo kuhakikisha kwamba wanyama wa aina hii wanaondoka na wasilete tena hatari kwa wananchi. Kwa hiyo nitoe onyo, kama kuna wachache ambao wameendelea na tamaduni za namna hii, kama kuna wachache ambao wanafanya maigizo maigizo ambayo hayana maana, kama kuna wachache ambao wanaendelea kutumia hao wanyama tofauti na jinsi tunavyojua sisi, waache mara moja, kwa sababu serikali iko imara na itaendelea kuwalinda wananchi wake kwa aina yoyote ile, kwa nguvu zozote zile, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama.
Vitendo hivi ambavyo tunaviona na kuvishuhudia leo ni ishara tosha kwamba wananchi, baadhi ya wananchi wana imani potofu za kishirikina kuhusiana na hawa wanyama. Tumemkuta mnyama huyu ana chata ambayo imeandikwa jina lakini na namba. Jambo lingine, shingoni amevalishwa kitu kenye mfano wa hirizi. Hizi ni viashiria tosha kwamba kuna imani za kishirikina, lakini pia kuna watu ambao wanafuga hawa wanyama ndani ya makazi yao. Vitendo hivi vinapigwa marufuku na serikali imekuwa ikipiga marufuku, na sisi kama wataalamu tunaendelea kuvikemea vikali kwamba kumiliki nyara za serikali ndani ya makazi ni kosa kisheria pasipokuwa na kibali chochote cha serikali. Kwa hivyo tunazidi kuwasisitiza wananchi waache vitendo vya kumiliki nyara za serikali, lakini pia kuachana na hizi imani potofu ambazo kwa namna moja au nyingine zimesababisha athari kubwa na taharuki katika jamii, hasa katika hii mikoa ya kanda ya Ziwa. Hivyo tunatoa rai kwa wananchi wote kuachana na vitendo hivi mara moja, na sisi kama wataalamu tutaendesha msako wa nyumba hadi nyumba kuhakikisha tunakamata wananchi hawa ambao wanafuga na kumiliki nyara hizi za serikali pasipokuwa na kibali. Serikali ina mkono mrefu na macho ya kuweza kuona kila mhalifu na uhalifu katika eneo lolote nchini. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubaini na kutambua mahali ulipo na sehemu ambapo umefuga hao wanyama. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba wananchi waachane na vitendo hivi mara moja, na ikiwezekana wawaachia wanyama warudi katika makazi yao ya asili kuweza kuendelea na maisha yao ya kawaida katika ikolojia ya katika maeneo ya hifadhi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.